AWOTA. Hiki ni chama cha wanawake walio katika tasnia ya utalii hapa nchini Tanzania. Sisi tumeanza muda mrefu, tuna miaka 8 sasa tangu tumeanza, na katika shughuli zetu ambazo tunafanya tunatangaza, tumeanzisha maonyesho ya utalii wa ndani. Maonyesho ya utalii wa ndani ambayo sasa hivi tunayafanya kwa mwaka wa pili. Tulifanya mwaka wa kwanza, tulifanya mara ya kwanza mwaka jana mwezi Februari, na yalipata washiriki zaidi ya 30, na tulipata watu wakaja kuyaona. Kwa hiyo safari hii mwaka huu tumefurahi sana kwamba maonyesho ya pili tu, lakini tayari maonyesho yetu na chama chetu cha wanawake katika utalii tumetambuliwa katika bara zima la Afrika kwamba sisi ndio katika Tanzania sisi ndio tumejikusanya kwa muda mrefu na tumeweza kufanya mambo mbalimbali ambayo ni mazito. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umefurahia jambo tunalolifanya, na katika task force ya kuendeleza mwanamke katika tasnia ya utalii, sisi tumechaguliwa kuwa ni mfano katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika maonyesho haya ya pili tunategemea watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Tunategemea watu kutoka Zimbabwe, South Africa, Cote d'Ivoire, Angola, Malawi, Ghana na nchi zingine, hata kutoka Uingereza wanakuja kushiriki na kuona maonyesho haya, na tutakuwa na kongamano ambalo ni la muhimu sana. Hawa washiriki wengine wanakuja hasa kwa ajili ya kongamano kuweza kuongelea juu ya umuhimu wa utalii wa ndani katika maendeleo ya tasnia ya utalii katika nchi mbalimbali. Katika maonyesho haya kutakuwa na vivutio vizuri sana. Tuna Nyama Choma Festival watakuwepo. Tutakuwa na festival nzuri sana kutoka Dodoma ya wine, Dodoma Wine Festival na Dan Festival. Kwa hiyo maonyesho ya wine yatakuwepo, na tuna wanyamapori kutoka Dar es Salaam Zoo watakuwepo, na ngoma na michezo. Kwa hiyo itakuwa ni mahali penye furaha sana. Kwa hiyo tunakaribisha sana wale mtakaoweza kuja, na vile vile tutakuwa na mambo serious kama ya mikutano, lakini kutakuwa na vivutio vizuri sana vya kuleta hata watoto, kama siku ya Jumapili, maana maonyesho yanaanza siku ya Alhamisi tarehe 6, itakuwa ni Ijumaa tarehe 7, tarehe 8 ni siku ya Jumamosi, ni siku ya familia, ni siku ya kuleta watoto na familia nzima kuja kuendelea kufurahia maonyesho haya.
Kwanza nikasema kwa niaba ya Bodi ya Utalii tunawapongeza sana ndugu zetu wa AWOTA kwa kuweza kupata hiyo heshima ya kimataifa, kutambuliwa kimataifa kama chama cha wanawake walio katika tasnia ya utalii cha kupigiwa mfano duniani, Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema hii ni heshima kubwa sana kwao, lakini si kwao tu, bali ni heshima kubwa sana kwa Tanzania kama nchi, lakini vile vile kwa wadau wote katika sekta ya utalii. Na bila shaka katika kufikia hatua hiyo ya kutambuliwa ama kupewa heshima hiyo kimataifa, hawa watu walikuwa na vigezo vyao, na bila shaka waliona kabisa kwamba AWOTA ama chama hiki kutoka Tanzania kimekidhi hivyo vigezo. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana na ni kitu ambacho kimeleta heshima kwao na kwa nchi kwa ujumla. Kwa niaba ya bodi ni kutoa wito kwa wadau wote wa sekta ya utalii hapa nchini kuweza kujitokeza na kuwaunga mkono katika onyesho hili linalokuja. Onyesho hili kama jinsi ambavyo wamekwisha dokeza litafanyika mwezi Februari kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 Makumbusho ya Taifa pale Posta mjini. Sio kijiji cha Makumbusho, wakati wanapokuwa wanachanganya, ni Makumbusho ya Taifa ambapo yalifanyika mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tena yatafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8. Sisi bodi tumekuwa tukiwaunga mkono na tulishiriki vile vile mwaka jana na mwaka huu tutashiriki. Lakini nitoe wito kwa wadau wengine wote kujitokeza kuwaunga mkono akina mama hawa katika kufanikisha onyesho hili na kuweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo wasaidie kwa hali na mali, lakini vile vile kushiriki katika onyesho hili. Kama watu wa nje wanaweza wakaona umuhimu, wakaja wakashiriki, wakakuonyesha product zao, service zao wanazozitoa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinasaidia Sekta ya utalii kwa ujumla, kwa nini sisi wenyewe ambao tuko hapa nchini tusiweze kujitokeza, na hasa akina mama, ukizingatia ni akina mama wenzenu. Kwa hiyo akina mama tuwe wawe mfano wa kwanza kujitokeza, lakini vile vile na wengine wote tujitokeze kuwaunga mkono.